Ijapokuwa hakuna visa vyovyote vya virusi vya korona vimeripotiwa katika kaunti ya Makueni, tayari kaunti hiyo imejiandaa kukabiliana na kisa chochote cha virusi hivyo iwapo kitatokea. Chumba hiki katika hospitali ya rufaa ya Makueni mjini Wote, ambacho kilikuwa kimejengwa ili kushughulikia matibabu ya vijana, sasa kimegeuzwa na kuwa eneo maalum la kushughulikia waathiriwa wa virusi vya korona. Vyumba vya kulaza wagonjwa wa korona viko tayari, huku vyumba viwili vikitengwa kwa wagonjwa mahututi, kwa kimombo ICU. Kando na ilivyo katika wodi zingine hospitalini, kuwa wodi hii ya wagonjwa wa virusi vya korona wanatumia lango tofauti na watu wengine ama madaktari ambao wanapaswa kuwashughulikia ili waweze kuletwa katika vyumba vya kulazwa kwa wagonjwa. Na hapa tutaweza kuangazia chumba cha wagonjwa mahututi ambacho kimetengwa hapa, na wamekisha kuwa eneo hili na vyumba vya wagonjwa mahututi viwili ili kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwa na kisa cha mtu ambaye anahitaji kushughulikiwa kwa dharura, ataweza kuletwa katika mojawapo ya vyumba hivi vya wagonjwa mahututi. Na ndio hiki hapa, hiki ni chumba cha wanawake ambacho ni cha wagonjwa mahututi. Kila kitu hapa kimewekwa tayari kuhakikisha kuwa iwapo kutakuwa na mgonjwa aina hiyo atapata kutibiwa, na kutoka hapa anapelekwa katika wodi ya kawaida ambapo anakaa hadi pale atakapopata nafuu na kuachiliwa kwenda nyumbani.
The suppliers are asking for 4 M 4.5 to build the facility and to make beds available and to make the oxygen available and all that. We would have done like 30 M.
Ua huu wa chuma umetumika kutenganisha sehemu ya wagonjwa na madaktari pamoja na wauguzi ambao wanapaswa kuwahudumia wagonjwa.
What we have three main zones. We have what is termed as the green zone, and we have the yellow zone where it's our dolphin area, and then we have the red zone where it's where the patient interaction needs. Currently, our bed capacity, we have 10 beds for adults and 2 pediatric beds, and the facility is in a position to support the ICU setup for acute and chronic patients.
Madaktari watakaohudumia wagonjwa wa korona hawataruhusiwa kurudi nyumbani kwa familia zao. Chumba hiki ambacho kilikuwa jikoni kinatumika kwa wagonjwa wanaosubiri matokeo baada ya kupimwa virusi vya korona.
All suspect cases are going to be held in place for approximately 12 to 24 hours based on the turnaround time of when we get the results. So for all suspects, they're going to be in the holding area where we do the sample collection and await for the results before being transferred to the CTUs or where we are terming as the COVID-19 treatment units.
This thing is for the country. It is not for any county, and so we should be able to offer assistance to each other as appropriate.
Iwapo umakini uliotiliwa maanani katika kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona humu nchini ungekuwepo kwa matibabu ya jumla, bila shaka sekta ya matibabu ingekuwa ya hali ya juu mno humu nchini. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Makueni.